Nĩ andũ a Nyandarua we ũgaikara thĩ na Ruto na kwenya ma mũkabanga gũcina indo cia andũ a Nyandarua. Eh? Nawe waragia ũguo twaragia ũkanyitana na mũndũ ũrĩa ũrenda kũnina rũrĩrĩ rwitũ we atĩ mũke mũcine indo atĩ nĩgetha andũ mameneme kwenye we wokire ũkĩhenia andũ a Kĩnangobu ũkĩmahe mbeca cia COVID magĩgũthura. Rĩu ũrauga atĩ ningĩ nĩ ũgoka na mbeca cia Kasongo ũhe andũ a Kĩnangobu ningĩ magũcokie. Eh? Njũria atĩrĩrĩ, I want to ask a question. Nimeona DCI akiongea pale, Father. Reverend Father, nimeona DCI akiongea pale. Mbunge wa Kikuyu alienda bunge akaongea akasema anajua ni nani alikuwa anaenda kuua baba yake na mama yake. Mtu anataka kuua baba yako na baba na mama yako, si unaenda police station? Uendi kuongea bunge. Ameandika statement ya huo. Has it been reported in any OB book? Hao wabunge wote waliongea for 2 hours, wakasema wanajua vile hii mambo ilipangwa. Have you recorded their statement? Huyu Murkomen alisema ati watu wale walikuja kuchoma Nairobi walitoka Murang'a, walitoka Kirinyaga and Nyeri. Kwani watu wetu wako na alama kwa uso ati akaona najua ni watu ya Nyandarua, ati ni watu ya Murang'a? Why haven't you recorded a statement from Murkomen to explain how did he know that these people are from Murang'a, from Kirinyaga and from Nyeri? Number 3, anaenda anaokota vitambulisho 30. Hata watu wakienda kuiba, kuna mtu anaweza wacha kitambulisho yake? Tena vitambulisho 30 na yote ni mpya, na yote ni watoto wetu ya hapa mlima. What is happening, governor? Huyo anaweza ngoma kidogo, labda wanaweza. County commanders na county commissioners. Akapeana direction vijana wetu wa mlima wahangaishwe kuliko kushika wahuni wale ambao waliharibu mali, wanashika vijana wetu ya hapa. That is what is happening. Nairobi wakati ya Uhuru Kenyatta aliweka CCTV kila pahali. If the police want to charge the people who looted property, the images are there. Instead, wanatafuta vijana wetu wa hapa, Wakikuyu, Wameru, Waembu, wahangaishwe. Mimi nasema namna hii, this community is under siege and serious persecution and intimidation. William Ruto wants to intimidate and persecute this community into submission. It will not happen. The British colonialists persecuted and intimidated this community for 10 years. And we said no. Tukapigana na mzungu mpaka akaondoka. Moi aliumiza hii jamii for 24 years. And we said no to intimidation and persecution. Wacha nikwambie wewe William Ruto, wewe ulikuwa unafikiria that we are still foolish the way you cheated us. Ulikuja ukatudanganya na Biblia, ndio? Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mvivu, hakuna kazi alifanya, ukatuambia tuchukie Uhuru Kenyatta, tukakufuata. Sasa unafikiria ati unapanga fujo Kenya ya kuharibu mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, alafu unatuma Kimani Ichung'wah bunge aseme ni Riggy G, ati ndio hii watu wachukie Riggy G. You think our people are stupid for a second time? That was a plan. Waharibu mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, atume Kimani Ichung'wah, the biggest traitor for our community, to go to bunge ashikane na watu ya Raila. Oh, Riggy G amechoma mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, ati hawa wanichukie vile walichukia Uhuru Kenyatta. Tunaweza ingia kwa hiyo mtego? William Ruto, you conned this community. You cannot con us again.
We know you, tunakujua. Turakuonera itini wewe. Neguo. Na nikwambie William Ruto, ulikuwa unafikiria ati utanitisha mimi, ati umenitoa kwa kasi, ati nitakosa umaarufu kwa hii jamii. Mimi ndio nilikuleta hapa. Ukadanganywa na Ichung'wah ati ujilete, si ujilete sasa. Si ujilete.